The next one we
Fundisho letu la siku ya leo katika jioni hii ya leo inaitwa Mtetezi kwa Wakati Wetu.
here,
Kuna picha upande huu ya kupendeza sana, kuna mbao za mawe ambao utaziona pale.
and it's a tables of stone and the finger of God in the back.
Kutoka 31:18 nasema kwamba akampa Musa alipokuwa amemaliza kuzungumza naye katika mlima Sinai mbao mbili za amri, ambapo Mungu mwenyewe alikuwa ameandika kwa kidole chake.
Exodus chapter 31 when he had made communion upon Mount Stone,
Mungu aliandika katika mawe amri 10.
of God. So God
Aliandika kwa mkono wake.
the Ten Commandments
Kutoka 32:16 kwamba mbao zile zilikuwa kazi ya Mungu na kwamba maandishi yale yalikuwa ya Mungu yameandikwa katika mbao.
with his own finger. 32 verse 16 says, and the writing was the writing of God graven.
Ni wazi kwamba kuna mahala tatu ambapo Mungu aliweza kuandika katika Biblia.
Times in the Bible,
Na katika nyakati hizo tatu aliandika kwa kidole chake. Ya kwanza ni katika Kutoka 32:16, Mungu aliandika katika mbao kwa mkono wake.
that's this one, the Ten Commandments with his finger.
Yesu pia aliandika mchangani na kidole chake.
Jesus in the sand,
Na wakati ambapo Babiloni ilipoanguka, Mungu aliandika kutumia kidole chake ukutani.
Babylon was about and wrote with a finger again.
Ni mambo ya kushangaza hapa. Mungu anaandika kwa mkono wake na kutumia kidole chake.
God three times.
Musa alipoharibu mbao zile za chuma wakati wana wa Israeli walipoasi, Kutoka 10:2 nasema kwamba nitaandika tena katika mbao
These tables because Deuteronomy 10 verse 2 tables,
ya mawe yale mambo niliyoandika awali, na kisha nikishaandika utayaingiza katika sanduku.
God says, and thou shalt put them
Ni kusema kwamba zile mbao ambazo amri 10 za Mungu ziliandikwa ziliingizwa ndani ya sanduku.
with the finger of God were placed inside the ark.
Aya basi, hebu tuweze kufafanua dhambi.
Now, first,
Ni vizuri tuweze kuelewa dhambi ni nini, kwa sababu kuna mafundisho mengi hapa nje.
because there are many teachings
Lazima tupate ufafanuzi kutoka katika Biblia.
stay.
Yeyote atendaye dhambi anavunja sheria, kwa sababu dhambi ni uvunjaji wa sheria.
1 John 3 verse whosoever committeth sin transgresseth, for sin the transgression of the law.
Je, hilo si wazi? Ikiwa basi utavunja sheria za Mungu, basi umetenda dhambi.
Law, you are committing.
Ikiwa basi utaiba, je, umeweza kuvunja amri za Mungu?
Do I?
Ikiwa nitatenda kitu chochote kinyume na mapenzi ya Mungu kutokana na ufafanuzi huu, basi umetenda dhambi.
Anything by the New Testament, then I'm
Ni katika Agano Jipya. Watu wanasema kwamba amri zile zilikuwa za katika Agano la Kale, lakini ufafanuzi huu uko katika Agano Jipya.
for the Old in the New as to what constitutes sin.
Unapoona katika kamusi neno uasi ni kuvunja, ni kuvunja sheria yoyote ile.
As to what transgression is, it's a stepping over to transgress, the act of transgressing, the breaking of any law.
Ikiwa utavunja, ukiwa utatenda dhambi, basi kuna sheria.
So if you're going to transgress
Warumi nasema kwamba pasipo na sheria hamna uvunjaji wa sheria.
4 verse where no law is, there is no transgression.
Inashangaza. Je, Adamu na Hawa walikuwa na sheria?
Fascinating.
Ndiyo, walikuwa na sheria. Kwa hivyo kama wasingekuwa nao wasingevunja chochote.
Law, otherwise
Je, amri za Mungu zinabadilika?
now, can God's law
Imeandikwa katika mawe. Je, hii haikuelezi jambo? Imeandikwa katika mawe.
does that say something? It's written
Wanadamu wanaweza badilisha sheria, lakini amri za Mungu hazibadilike.
God's law.
Katika nchi ya Afrika Kusini kulikuweko na sheria za kushangaza pale, lakini yamebadilishwa.
No, in South Africa, strange laws in our weird laws.
Hapo awali kulikuwa na sheria iliyoitwa sheria ya uasherati.
Which was called
Ikiwa mzungu angekuwa na mahusiano na mwanamke mweusi au kinyume, basi kungekuwa na shida hapo, ungepelekwa gerezani.
the of a black lady or vice versa, that was problematic.
Lakini siku hizi sheria hiyo haipo tena, na basi hamna matatizo.
Today, that it is no more problem.
Kwa hivyo naona inawezekana utoe sheria ili kutatua shida.
Rule the problem, or if the law
Basi ukiwa na sheria, basi ukiivunja, basi wewe ni mkosaji.
right or wrong.
Basi kama hakuna sheria hamna uvunjaji.
There can be no transgression.
Warumi inasema kwamba mshahara wa dhambi, ambayo tumepata ufafanuzi kwamba ni uvunjaji wa sheria.
Romans 6 says the wages of sin is transgression.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba mshahara wa dhambi wa kuvunja sheria ni mauti.
Transgressing
Kwa hivyo ni jambo muhimu.
death. Important issue.
Watu wengi wanasema kwamba hamna sheria na sio lazima tutunze sheria, Lakini unapoona hapa ni kwamba inasema kwamba tukivunja sheria tutakufa,
A sin or death.
basi dhambi hutenganisha kutoka kwa Mungu.
Sin separates
Inasema hivi Isaya 59 mstari wa 2, maovu yenu, dhambi, zimeweza kuwatenganisha na Mungu wenu.
Isaiah 59, your iniquity separated you from your God.
Ni jambo la muhimu hili. Kuna wanaotaka kuibadilisha, lakini mimi ningependa tusome jinsi Biblia imesema.
That's important. As the Bible says it.
Dhambi ni uasi wa sheria, na hivyo basi ukitenda dhambi inakutenganisha.
Is the transgression And if you sin, causes separation.
Kwa hivyo tumeweza kutenganishwa na Mungu wetu kwa sababu ya dhambi, lakini kuna njia ya kuweza kutatua tatizo hili na ni Yesu Kristo.
Because of means is
Warumi inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Kristo Yesu Bwana wetu.
Christ.
Kwa hivyo hapa kuna uwezekano mbili.
Two possibilities.
Adamu na Hawa walitenda dhambi,
Adam and Eve sinned.
na mshahara wa dhambi ni nini?
And the wages of sin is death.
Ni mauti. Kuna uwezekano mbili.
Two possibilities.
Aidha tutoe sheria kama jinsi Afrika Kusini ilivyofanya.
We do
Kulikuwa kuna sheria, ilikuwa ni sheria ya kijinga, kwa hivyo wakaitoa.
law, so they did
Hakuna sheria sasa. Kwa hivyo, kwa sababu hamna sheria,
no more law. So if there is no more law,
kwa hivyo hamna kuvunja sheria.
then there is no more transgression.
Je, hiyo haileti maana?
Does that make sense?
Hivyo tunatoa sheria, basi tunatatua tatizo.
So that solves the problem.
Kwa hivyo yeyote aliyekuwa gerezani kwa sababu ya sheria hii wanaachiliwa huru, kwa sababu haujavunja chochote, basi uko huru.
You go. There is no transgression.
Je, Kristo alifanya hivyo?
Did Christ do that?
Je, alitoa sheria?
Did he set aside the law?
Hapana.
Yes or no?
Unaona kwamba lazima sheria ilisema utakufa, basi Kristo angesema kwamba nimeunda sheria lakini sheria hii ni ngumu kwenu, basi wacha tuitoe.
Die. Said, tough for you, fellas. It's just
Lakini Mungu habadiliki.
But God doesn't change.
Kwa hivyo tuna tatizo hivyo.
So now we have an impasse.
Sheria inasema lazima ufe, lakini Kristo hakuweza kutatua hili jambo tu ovyo ovyo.
Will surely, but Christ did not lightly.
Ingekuwa ni rahisi kwake kutoa sheria, je, ingemlazimu aweze kulipa gharama hiyo?
For him to take away the law, necessary to pay the penalty of the law, yes or no?
Hapana, hapana. Ni kusema kwamba
No.
ukweli kwamba Kristo aliweza kufa inamaanisha kwamba aliweza kulipa deni lote.
Christ the penalty, right or wrong?
Je, sheria bado haipo ama imetolewa?
Stand, yes or no?
Ipo. Kwa hivyo watu wengine wanapenda kusema kwamba ati msalaba ilitoa sheria, lakini napenda kuambia kwamba msalaba ni hakikisho kwamba sheria ingalipo.
So some people say, does away with the law. I would like to tell you the law stands.
Msalaba ni hakikisho kwamba sheria ingalipo.
That the law
Kwa sababu ingekuwa ni rahisi kutoa sheria, Kristo asingekufa.
possible to then Christ not have died.
Je, hauelewi hili? Hebu tusonge mbele.
Does that make sense?
Nitaweka uadui, je, unakumbuka?
Okay.
Kati ya mwanamke na wewe, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Remember that? Between thee and the woman, and her seed, and he shall thy head, and thou shalt bruise his heel.
Kutakuwa na uadui kati ya shetani.
Genesis between the devil.
Kwa neema mmeweza kuokolewa
For by grace you are saved, and that not of
kupitia imani, na ni karama ya Mungu ili yeyote asijisifu.
God, not of works, lest any man.
Je, jambo hili linakanganya?
As I come,
Je, naweza okolewa kwa kutunza sheria? Hapana.
can I be saved by keeping the law?
Naokolewa kupitia neema.
No.
Kristo aliweza kulipa na akaweza kufa kwa niaba yangu, na kwa neema nimeokolewa.
Grace. Penalty for me, and he died for me.
Ikiwa nitakubali karama ya wokovu, nimeokolewa kwa neema.
Grace, I am saved. Gift of salvation.
Sheria haiwezi kuniokoa. Sheria ni maandishi tu.
Law cannot save me.
Sheria sio njia ya kuokovu, ni njia tu ya kuniambia nini kibaya na nini kizuri.
The law is save me. The law is just a means of telling me what is right and wrong.
Kwa hivyo lazima uelewe hili.
Does that make sense?
Dhambi haitakuwa na mamlaka juu yenu kwa sababu hamko chini ya neema, chini ya sheria, lakini chini ya neema.
You, for you are not under the law. But
Kwa hivyo basi tutende dhambi kwa sababu hatuko chini ya sheria, lakini chini ya neema.
shall we sin because we are not under, but under grace?
Paulo anasema nini hapa? Hasha.
What does Paul say there?
Anasema kwamba hapa kwamba neema inaniokoa mimi
Forbid. In other words, saying here is grace
na sheria haiwezi kuniokoa.
and works me, but sin must
Kwa hivyo sio vizuri nizidi kutenda dhambi kwa sababu neema inaniokoa.
not be part of
Je, basi niendelee kutenda dhambi?
So because me, what then?
Hasha, hasha, hasha.
Now be able to sin, yes or no?
Neema inaithibitisha sheria. Natazama msalaba na kuuliza kwamba kwa nini Mungu ufe?
The law.
Mungu anajibu, kwa sababu umevunja sheria na sheria inasema ufe, kwa hivyo nikaweza kulipa kwa niaba yako ili haki itendeke.
To die,
Haki itendeke. Hebu niweze kuwapa mfano.
the justice
Ikiwa una msichana wako mdogo, una msichana mdogo, bwana mmoja aje anambaka, anampiga, akamkatakata na kumnyonga na kumuua.
If you have a little daughter, rapes her, beats her up, mutilates her,
Na huzuni ya namna ya kipekee, una huzuni mkubwa, na unaenda mahakamani na hakimu anasema jambo hili halikuwa zuri, usije ukarudia tena, nenda. Utahisije?
Now that was not a nice thing to do.
Utakasirika sana, kwa sababu hakukuwepo na haki, hakukuwepo na haki yeyote.
Pretty mad, right?
Na Mungu ni mwenye haki kabisa, lakini Mungu pia ana neema nyingi sana.
No justice. Is 100%.
Ni vigumu kuwa na yote. Kwa hivyo Mungu alijichukulia yeye mwenyewe, akalipa gharama na akalipa yote na akafa msalabani.
God is also gracious. Himself,
Je, anahitaji wewe pia ufe?
and he paid the price.
Hiyo ni swali gumu kwako.
Does he require also?
Ni kweli anahitaji ufe, anahitaji ufe. Ni kifo cha aina gani?
For you?
Anaomba ufe yule mtu wa zamani wa dhambi.
Require. He death of the
Ni kumaanisha kwamba yule mtu wa zamani lazima afe na mtu mwingine mpya azaliwe upya ndani ya Kristo Yesu kupitia nguvu yake ya ufufuo.
you must from the dead
Na huyu mtu mpya ni yule ambaye amebadilishwa, ni mtu amebadilishwa. Na katika Kristo tunatembea katika safari hii upya, tunatembea upya, na Kristo anatupa nguvu ya kutenda yaliyo mema.
is a transformed and in this road we walk this road
Tuna nafasi ya pili, tuna nafasi ya pili.
strength to do what is right.
Na ikiwa huyu bwana amehukumiwa kifo
We have a second chance.
na akatubu kabisa na akasema naomba msamaha, na mtu mwingine yuko tayari kubadilisha nafasi yake kwake na ana nafasi nyingine, je, ataenda kuua tena au ataweza kutaka kutembea vizuri tena?
To death. There he sits, willing What would he do? Run out and
Mungu atusaidie hapa kwamba neema itatoa sheria.
walk straight? So forbid that
Kwa hivyo hakuna yeyote atakayeokolewa kwa kutunza sheria.
keeping the law
Hatutaokolewa kwa kufanya mazuri, kwa sababu kupitia sheria ndiyo ujuzi wa dhambi.
shall no because of any
Warumi nasema hivyo.
For by the law is the what?
Sheria haiwezi kuniokoa, ni Kristo tu.
Romans 3.
Lakini sheria inaweza niambia nini kibaya na nini kizuri. Ikiwa nitajua nini kizuri na nisiitende, basi itakuwa kwangu ni dhambi.
If I know what is right,
Kwa hivyo sheria inaniambia nini dhambi.
then it be for me what?
Kwa hivyo tunaiondoa sheria kupitia imani.
Law tells Romans 3 verse 31.
Anasema nini? Hasha, hasha, tunaithibitisha sheria.
What does he say?
Siku hizi nashangaza jinsi Paulo ananukuliwa vibaya katika sehemu hii, kwa sababu watu wanaamini kwamba tuko chini ya neema na hivyo ati kutunza sheria ni mambo ya Wayahudi.
The law.
Hapana, hapana.
That we are under
Biblia inafundisha kwamba tuko chini ya neema na hatuwezi okolewa kwa matendo yetu.
The Bible teaches
Ikiwa hatutakubali kafara ya Kristo, basi hamna faida,
do what is right as much as we like.
kwa sababu mtu anapata wokovu kwa Kristo Yesu peke yake. Lakini sheria inanifundisha nini kibaya na nini kizuri. Basi ninapokuja ndani ya Kristo nitaitunza sheria yake. Yesu alisema, mkinipenda mtazitunza sheria zangu.
His commandments.
Warumi 3:31. Hivyo basi sheria ni takatifu na amri ni takatifu na za haki na nzuri. Warumi 7:12.
Is holy,
Kwa hivyo Biblia inafundisha kwamba msalaba haiondoi sheria bali inaithibitisha.
holy and
Inaithibitisha ukuu wa sheria.
the law
Basi ikiwa ilikuwa rahisi kutoa sheria, Kristo asingekufa.
establishes the authority
Kwa hivyo hamna hukumu kwa walio ndani ya Kristo ambao wanaotembea katika roho na sio katika nyama.
nation to
Je, roho inapenda dhambi? Hapana.
Christ Jesus, who walk not after the flesh.
Roho haipendi sheria.
Verse 1.
Hivyo basi ukiwa ndani ya Kristo unasema kwamba Bwana, natamani niweze kutembea katika mapito yako.
You say, Lord, to do your will.
Hebu nionyeshe mapenzi yako. Dhambi ilivunja uhusiano kwa sababu Adamu na mke wake, Mungu alitengeneza nguo za ngozi na kuwafunika. Mwanzo walipoteza nguo zao za haki, na Mungu katika huruma zake alisema, nitawafunika tena, na akawapa ahadi ya Masihi na kuwafunika katika haki yake.
So Adam and his wife, and he clothed. Genesis 3. They had lost righteousness. And he gives
Kwa hivyo kifo cha kwanza ilikuwa ni mnyama aliyekufa.
and he covers So
Ni kweli, mnyama alikufa na akawa mfano wa Kristo ambaye atakufa kwa ajili yetu. Hebu tuangalie sheria nyingine inayoitwa sheria za sikukuu.
Christ who would die.
Ilikuwa ni sheria za sikukuu na matambiko ambao Waisraeli wangezitunza.
Ceremonial law
Kumbuka kwamba amri 10 ziliandikwa wapi? Ziliandikwa na mkono wa Mungu, ziliandikwa katika mawe na zilingewekwa wapi? Ndani ya sanduku.
By the
Sheria zile za sikukuu ziliandikwa na Musa na ziliwekwa kando ya sanduku. Hebu tusome
ceremonial law
Kutoka 31.
Moses and placed
Musa alipokuwa amemaliza kuandika maneno ya sheria hii, Musa ndiye anaandika katika kitabu, sio katika mbao za mawe.
pass when Moses of writing Who's writing now?
Hadi alipomaliza, ndipo Musa akawaamrisha Walawi kwamba wachukue sanduku ya agano, chukua kitabu hii, kitabu cha sheria, na muiweke kando ya sanduku ya Bwana ili iweze kuwa pale kama ushuhudi dhidi yenu, ushuhuda dhidi yenu.
Stone. Moses commanded and put it in
Hebu ingiza hiyo kitu ndani ya akili yako.
a witness against thee. Now, remember that
Je, nini itakuwa pale? Inakuwa kama ushuhuda dhidi yetu, ushuhuda dhidi yetu.
one must be book of the law, and it serves as a testimony,
Kwa hivyo sheria hii inatuambia jambo kutuhusu sisi. Inatuambia nyinyi ni wadhambi.
Something
Sheria, amri 10 za Mungu inatuambia dhambi ni nini,
you are sinners.
lakini sheria hii inatuambia sehemu yetu katika hili, inatuonyesha jawabu. Kuna sheria mbili.
And it
Kuna moja iliyoandikwa katika mbao iliyoingizwa ndani ya sanduku na nyingine iliandikwa katika kitabu iliyoweka kando.
tablets of stone was placed by the finger of
Sheria 10 katika Yakobo inasema kwamba ni sheria ya kifalme, sheria ya uhuru, sio sheria ya kututia katika utumwa.
It's called
Hebu nikwambie kwamba ikiwa kila mtu katika dunia hii ataitunza amri za Mungu, tutakuwa na uhuru kweli kweli. Tutatembea bila uoga, gari zetu hatutazifunga, nyumba zetu hatutakuwa na majawabu, tutakuwa uhuru.
Get into your car,
Hatutaogopa usiku wala mchana.
ignition, just
Hakuna mtu yeyote atakuja kupige.
you wouldn't need a
Tungekuwa uhuru ingekuwa kila mtu atatunza sheria za Mungu.
nor right nor anything. Nobody will
Kutoka inasema iliandikwa na mkono wa Mungu katika mbao, iliwekwa ndani ya sanduku, ilikuwepo kabla ya dhambi.
if everybody right or wrong. Says it was written with the finger stone. Deuteronomy says it was placed inside the ark.
Je, Biblia ikusema kwamba pasipo na sheria hakuna uwaizi?
1 John 3 existed before sin.
Ni kusema kwamba Adamu na Hawa walipotenda dhambi kulikuwa kuna sheria.
Where there is no law.
Warumi inasema kwamba sababu yake ni kutuonyesha dhambi ni nini, kwa sababu kupitia sheria ndiyo ujuzi wa dhambi.
Adam and Eve law, right or wrong. Romans says the purpose reveal what
Warumi inasema kwamba ni nzima, ni nzuri, ni takatifu, ni nzuri.
And Psalm 19:7 and Romans
Inasema kuhusu sheria ya Mungu, na Zaburi inasema kwamba itakuwepo milele.
complete, is good. That's what it says.
Hebu tuone sheria za sikukuu.
Psalms 111 verse
Inaandikwa kwamba ipo katika sikukuu,
ever. Let's look
iliandikwa na Musa, na Ilikuwa katika kitabu cha sheria, Kumbukumbu 31, iliwekwa kando ya sanduku, Kumbukumbu 31, na ilipeanwa baada ya dhambi.
It's called the Law of Commandments contained
Baada ya dhambi, Wagalatia 3:19, kwamba sheria iliweza kuongezwa kwa sababu ya uasi. Kwa hivyo kuvunja uasi unahitaji sheria. Kwa hivyo baada ya kuvunja sheria tukaongezewa sheria nyingine.
So transgression requires a law added because of
Na sababu yake ni kuweza kueleza jawabu ya dhambi.
the ceremonial moral. And the purpose,
Na Mathayo inasema kwamba ni ya muda tu, ingeondolewa.
Leviticus 6-7, John 7 and 29, and Matthew
Hivyo basi lazima tujue nini tunachokizungumzia hapa.
done away with.
Lazima tujue sheria hizi mbili.
We must know
Kwa hivyo katika Biblia wanazungumzia tu sheria.
with here. We must
Lazima uweze kuelewa unaposoma Biblia, je, anazungumzia sheria za sikukuu ama amri 10? Bila kujua hivi utaweza kukanganyika kabisa.
the ceremonial law.
Lazima uelewe kabisa. Hivi ndivyo ilionekana, hivyo ndilikuwa ni amri 10 ndani, na juu yake kulikuwa na dhahabu iliyoitwa kiti cha neema.
Definition is exactly. And
Jambo zuri tutazungumzia, na kitabu cha sheria na sheria hizo zote zilikuwa ndani pale.
a gold which was called And then the book of the law.
Kuna Injili 4 iliyoandikwa katika Biblia, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Watu wanauliza kwa nini mambo haya yanarudiwa rudiwa?
In the Bible.
Kuna mambo makubwa hapa kwa sababu kila moja ni tofauti.
Why is everything being
Mathayo inamzungumzia Kristo kama mfalme, Marko inamzungumzia Kristo kama mtumishi, Luka inamzungumzia Kristo kama binadamu, na Yohana inamzungumzia Kristo kama Mungu.
slightly different? Christ the King. Christ the servant. Luke talks
Kwa hivyo hapa tuna sifa zote za Mungu.
about
Hebu tuangalie vitabu vitano vya Musa.
So here you have all the aspects of Godhood.
Hebu tuangalie Mwanzo, kitabu ya Mianzo, kuanguka na ahadi ya wokovu. Kwa hivyo Kristo yuko pale.
Is the book of the fall,
Kutoka, Kristo aliye watakatifu petu. Tutazungumza juu ya haya. Walawi, Kristo aliye kafara wetu,
And we'll be dealing with that. Wow, it's
mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
sacrifice. The Lamb of God that taketh away the world.
Hesabu,
The Lamb stood for who?
Kristo aliye kiongozi wetu. Na Kutoka inazungumza Kristo aliye zawadi yetu.
So Leviticus
Kwa hivyo vitabu vitano vinazungumzia mfumo mzima wa wokovu kwa muda mfupi tu.
Christ our reward.
Inatuonyesha kuhusu jawabu wa dhambi, kwa sababu wokovu wetu uko kwa mtu mmoja, basi vitabu hivi vyote vinamzungumzia Kristo Yesu peke yake.
It tells us about the law and the ceremonial law
Je, tunaweza pata mambo haya?
one individual only, and that is
Mwanzo 26:5 inasema, kwa sababu Abrahamu aliweza kutunza amri zangu. Nauliza swali.
Because that Abraham
Kuna watu ambao wanasema kwamba amri zilikuwa za Wayahudi na walipewa katika Sinai siku ile Mungu aliwapa zile amri 10.
hello, belonged to the Jews, and they were
Je, Abrahamu alitunza sheria gani? Hii ilikuwa ni kabla ya Wayahudi.
Well, what laws
Ni kusema kwamba alitunza amri za Mungu.
Abraham keep? That was
Ni kusema kwamba amri zilikuwepo hapo mwanzo, na kwa sababu binadamu wanasahau, yaliweza kupeanwa katika mawe tena ili yaweze kudumu milele.
so forgetful.
Yesu alisema kwamba nimezitunza amri za Baba na kuweza kuzidi katika upendo wake. Yesu alitunza sheria. Yesu anasema kwamba usifikirie kwamba nimekuja kuivunja Torati. Anazungumzia Torati yote, vitabu vitano ambavyo vilikuwa na amri 10.
Referring there to the whole Pentateuch.
Hakuna yodi yote ambayo itatolewa, hata amri 10 na hata manabii wote.
One jot or one tittle will
Sijakuja kuziharibu, bali kuzitimiza. Kwa sababu nawakwambia hadi mbingu na nchi iondolewa, yodi moja au chochote hakitatolewa katika Torati hadi zitimizwe zote.
jot or one tittle shall in no wise
Yesu hakukuja kubadilisha chochote, alikuja tu kutimiza. Yeye ndiyo timilizo.
ya sheria zile za sikukuu. Yeye ndiyo suluhisho la dhambi. Alikuja kwa sababu amri 10 zilikuwa zimetuhukumu kifo, hivyo basi akaja pale kulipa gharama. Ndiposa katika msalaba tunapata upendo wa Mungu na neema zake pale.
And he came cross, justice and mercy.
Anasema kwamba ni rahisi kwa dunia na mbingu kuondoka kuliko kuondoka chochote katika Torati.
Wow. He says, for heaven and earth than for
Luka 16:17. Je, hauoni kwamba sheria inasimama?
to drop out of the law.
Inasimama.
16 and 17.
Yohana wa kwanza inasema kwamba hii ndio upendo wa Mungu, kuweza kuzitunza sheria zake, na kwamba sheria zake sio nzito.
1 John 5 for God.
Watu wanasema kwamba hawezi tunza sheria za Mungu, kwamba haziwezekani.
Commandments are not.
Nimesikia wahubiri wakisema hivyo. Wahubiri wanasema kwamba ni vigumu kutunza sheria za Mungu, si vizuri kuzitunza. Wanasema kwamba ati sheria ziliondolewa msalabani. Hivyo basi nawauliza, hebu nipe mke wako basi, namtaka jioni ya leo. Anasema unasema nini? Kwa sababu umesema hamna sheria kwamba mtu asifanye uasherati. Anasema ho, sikusema hivyo.
I said, well, there's no commandment which adultery.
Kwa nini haukusema hivyo? Na ulisema kwamba sheria zimeondolewa. Je, nije nikupige nikuue?
How do you mean it then? Is it all right?
Tunazipitia zote, wanazihitaji na hawazihitaji tena.
Your daughter's block off? You mean it? I said, so you shouldn't kill?
Lazima tuchague kitu kimoja hapa.
They all
Biblia inasema kwamba amri zake si nzito. Baada ya kutengenezwa timilifu, akawa ndio wokovu wetu kwa wale wanaomtii. Waebrania 5:9.
He became the author of
Utii. Ukiwa na injili bila utii ni injili nusu.
Obey him.
Ni injili nusu.
Verse 9, obedience.
Itaanguka hivi karibuni.
Gospel without obedience.
Hebu tuangalie hapa. Hebu angalia hapa kwa makini. Amri katika Agano Jipya.
Babylon's going to fall. Now let's have a look at
Ya kwanza inasema usije ukamwabudu Mungu mwingine.
the New Testament. Matthew
Ipo pale katika Biblia, Agano Jipya, Mathayo 4:10.
God and him only shall
Yohana wa kwanza 5:21 inasema kwamba watoto wadogo msijihusishe na sanamu. Amri ya pili, Timothi 6:1, kwamba jina la Mungu na mafundisho yake yasije yakakufuriwa.
Second commandment.
Marko 2:27 inasema kwamba Sabato ilitengenezwa kwa ajili ya binadamu na sio binadamu kwa Sabato, na hivyo basi mwana wa Mungu ndiye Bwana wa Sabato.
Hebrews 4:4, the Sabbath man, not man for the Sabbath, therefore
Hebu ukawaheshimu wazazi wako, msiue, msizini, msiibe, msiseme uongo wowote, na ya mwisho usiweze kutamani.
mother, Matthew 6:1-3. 2:11, thou shalt not commit not steal.
Je, hiyo si amri 10?
Romans 4:20.
Sio katika Agano Jipya? Ni katika Agano Jipya. Amri inasimama.
7:7 is the law
Usishike amri za Mungu.
In the New Testament, yes or no?
Iliandikwa katika mbao, na ndiposa Mungu akakufa kwa sababu sheria ipo. Wagalatia 9:19. Kwa hivyo je, tunaitumikia sheria?
Necessary.
Iliongezwa kwa sababu ya uasi ili ahadi iweze kuja.
Galatians 3:9. Then serveth It was added because of transgression till the
Je, mbegu ni nani? Ni Yesu. Basi kulikuwa na sheria iliyoongezwa kwa sababu ya uasi.
Who was the
Hebu fikiria ndugu zangu, hebu fikiria.
And there was a was added.
Uasi inahitaji kwamba kuwe na sheria.
Think,
Hebu tuweze kusoma tofauti. Basi kulikuwa na sheria iliyoongezwa kwa sababu ya sheria nyingine iliyovunjwa.
There was a law added because that was transgressed.
Je, ni sheria gani iliyovunjwa? Ni amri 10.
Is that what it says?
Je, ni sheria gani iliyoongezwa baada ya kuzivunja?
Transgressed.
Ni zile sheria za sikukuu.
Commandments. Which transgression?
Basi hapa tuna jambo, kwa sababu suluhisho ya matatizo yaliongezwa kwa sababu tulikuwa tumevunja sheria.
The problem was added
Kwa hivyo kulikuwa kuna sheria hapa awali. Huyu bwana alikuwa ni Kaini. Alisema kwamba sitazitii,
This one over here.
nitaleta kazi zangu mbele za Bwana.
Not obey.
Kuna watu wanaosema mambo hayo siku hizi.
Bring the works of hands.
Na Abeli alisema, Mungu alisema kwamba leta kondoo, kwa sababu huyo kondoo anamwakilisha Kristo na atamwaga damu yake, na mimi nazitii amri za Bwana.
You know that? Said, the Lord the Lamb stands for and
Kwa hivyo aliokolewa kwa neema au kwa kutumia nguvu zake?
of the Lamb.
Je, neema ilikuwepo katika Agano la Kale? Je, mtu alikuwa anaokolewaje katika Agano la Kale? Je, ni kupitia kutunza sheria ama kutumia neema?
Testament by
Mungu habadiliki, waliokolewa kwa neema tu.
Okay, so
Hebu tuangalie sikukuu iliyokuwa ikifanywa.
nope, says the Lord.
Hapa ni patakatifu ambayo ilijengwa sawa sawa na jinsi alivyoonyeshwa.
Lord, I change not. Ceremony that
Kulikuwa kuna ukuta mweupe, kulikuwa na lango moja pale iliyoitwa mlango, kulikuwa na madhabahu pale ya kuchomwa kafara, kulikuwa na bakuli.
had to be built. Wall of white gate.
Ungeingia ndani katika hema ya kwanza, kulikuwa na mishumaa na kulikuwa na meza ya mikate, na pale mbele kulikuwa na madhabahu ya manukato, na mbele kabisa kulikuwa na sanduku la agano na amri 10 pale.
Burnt offering. Was a laver. The first tabernacle. There was a table second that
Hebu tutazama pale
the Ten Commandments in the Ark.
Kutoka 25, hebu mnitengenezee patakatifu ili niweze kuishi pamoja nanyi.
Exodus 25:8. And let
Ilikuwa ni mfano wa Kristo kuishi ndani ya watu wake. Jinsi ambavyo Musa alivyoelekezwa na Mungu kabla hajatengeneza patakatifu, alisema kwamba tengeneza vitu hivi sawasawa na jinsi ulivyoonyeshwa pale katika mlima.
his people. The tabernacle for all things
Kila kitu sawasawa jinsi ulivyoonyeshwa.
showed thee on
Usije ukabadilishe chochote hapa. Mungu hapa yuko bayana.
one jot, not
Alimweleza jinsi atakavyojenga, na kila kitu hapa ni cha muhimu. Na siku hizi watu hawahitaji kuzisoma, wanasema ni Agano la Kale.
single detail,
Lakini Agano la Kale iliandikwa ili tuweze kujifunza.
and nobody
Paulo anasema hivyo.
But the Old Testament, what happened for
Kwa hivyo lazima tuweze kujifunza kutoka hapa.
says Paul.
Nguzo hizi zote ni sawasawa na patakatifu mbinguni, na anasema kwamba yeyote atakayeshinda atakuwa nguzo katika nyumba yangu.
These pillars,
Kwa hivyo nguzo zinawakilisha watakaookolewa. Jambo la kufurahisha kwamba kulikuwako na pesa ya kulipwa kuweza kujenga, na kila mtu angelipa pesa ya wokovu.
in my so the for the redeemed. To be paid.
Ilikuwa inalingana kwa kila mtu, maskini, tajiri.
One had to pay a
Ilikuwa ni nusu robo ya shekeli, na kila mtu angeweza kulipa.
poor. Remember correctly,
Na Yesu aliwatuma wanafunzi wake kutafuta pesa hii ya wokovu kutoka katika samaki, na ilikuwa ni pesa za kutosha kabisa kulipa.
the redemption out of the and there was
Ndiposa Yesu yuko tayari kulipa gharama kwa ajili yake. Ilikuwa ni mfano.
to pay the
Kila mtu lazima alipe, lazima alipe kitu.
for you. Everybody has to
Na hapa kulikuwa kuna mlango, geti moja.
pay, has to give
Kulikuwa kuna pazia pale iliyokuwa na rangi nne, kulikuwa kwa zambarau, kulikuwa nyekundu, kulikuwa na bluu na kulikuwa na nyeupe, na kulikuwa na dhahabu pale.
covering of it which had four colors in it.
Zambarau ni rangi ya ufalme, nyekundu ni ya kafara, bluu ni ya utiifu na nyeupe ni ya haki.
And there was white, royalty, color of sacrifice,
Na hizo ni sifa za Kristo. Na ni kweli kwamba ikiwa unataka kuwa na zambarau lazima uchanganye nyekundu na bluu.
and white
Kwa hivyo kafara na utiifu inatutengenezea ufalme.
to mix blue.
Na jambo zuri kabisa. Yesu anasema mimi ndimi njia, na hakuna yeyote akujaye kwa Baba bila kupitia kwamba.
Makes for royalty. Wow, it is
Na kama hautapitia lango hili, basi hamna kuingia kwa Baba.
and nobody except by enter through
Yesu ndiye mlango. Mlango huu ulikuwa ni mmoja tu.
You have
Basi kuna nyingine pia mbele pana. Hii inaitwa mlango, ilikuwa imejengwa katika mtazamo ule ule, na kulikuwako na mwingine ndani iliyojengwa sawasawa vile.
the door. And then there, material
Kristo anawakilishwa na milango hizi tatu zote na pazia ya ndani pale.
side, which had material, the side with the gate
Na ungeingia kupitia lango hili, kitu cha kwanza ambao ungekutana nayo ni madhabahu ya kafara.
and the
Nini ilifanyika pale?
here, you were confronted.
Kulikuwako na kafara. Je, kafara ni mfano wa nani? Ni mfano wa Kristo.
What happened there?
Kwa hivyo ile nguo safi ilikuwa ni haki ya Kristo.
Hivyo basi ukiingia katika mlango, umekubali wokovu wa Kristo, ukaingia ndani kwa Kristo na unazungukwa na haki ya Kristo.
Through the gate, salvation in Jesus Christ, you enter in through
Oh, jambo zuri hili. Na unasimama mbele ya madhabahu ya kutoa kafara, na pale kuna mwana kondoo, na unatazama jinsi ambavyo mwana wa Mungu anavyotolewa kama kafara kwa mfano, ili achukue dhambi zako. Waebrania inasema kwamba Kristo hajaingia patakatifu palipotengenezwa na mikono, ambayo ilikuwa ni mfano tu, lakini mbele za Mungu mbinguni, asimama mbele ya Baba kwa ajili yetu.
of the true, but into heaven itself now
Kwa hivyo patakatifu pa hapa duniani ilikuwa ni mfano tu wa patakatifu mbinguni.
of a heavenly sanctuary.
Waebrania inasema kwamba njia ya patakatifu mno haikuweza kufunguliwa katika patakatifu pa kwanza.
Holiest of all was not yet made manifest, while as the first tabernacle was
Huduma ya Kristo katika patakatifu mbinguni lazima ingeanza tu pale ambapo Kristo angemaliza kazi yake hapa.
completed. How do
Kwa sababu katika patakatifu pa hapa duniani
the priest was not allowed to enter the
hakuna kuhani angeruhusiwa kuingia patakatifu bila kutoa kafara. Kulikuwa na mwana kondoo na kulikuwa kuna kondoo. Mwana kondoo aliwakilisha Kristo anapoanza kazi yake, na yule kondoo dume ni Kristo anapomaliza kazi yake. Hivyo basi, wakati ambapo kafara wa mwana kondoo angetolewa, ndiposa kuhani angeingia patakatifu. Lakini Biblia inakutuambia kwamba Kristo hajaingia mbinguni kutumia damu ya kondoo, alitumia damu yake peke yake. Ni kusema kwamba hii ilikuwa ni thibitisho kwamba Kristo angekuja,
beautiful symbolism,
ambaye yeye ni mtumishi kwa mfano tu, sawasawa na jinsi ambavyo Musa alivyoelekezwa na Mungu. Hii ni mfano wa ile ya mbinguni. Kwa hivyo patakatifu ambayo imewekwa katikati ya watu iliwakilisha huduma ya Kristo. Na hauoni ni vizuri tuweze kujifunza kuhusu huduma ya Kristo? Ni vizuri tujifunze. Yesu katikati ya watu wake, Yohana 1:14. Ni hivyo, ni vizuri tuweze kujifunza. Ikiwa tutajifunza, utaweza kugundua uongo ambao unafundishwa pale nje. Watu wengi wanamaliza ujumbe wao tu wakiingia ndani ya geti hili. Wanasema kwamba wamefunikwa na haki ya Kristo na mambo yanaendelea kama kawaida, hakuna mabadiliko. Kuna zaidi katika huduma. Lazima uanze na kafara. Hebu tuangalie jinsi ilivyokuwa imepangwa. Unaingia ndani, kuna madhabahu pale, kuna bakuli. Ukaingia ndani katika ya kwanza mlikuwa na mishumaa, kulikuwa na madhabahu ya manukato, kulikuwa na mkate pale, kulikuwa na menora pale. Ilikuwa ni mishumaa saba, na ndani kabisa mlikuwa na sanduku ya agano. Kwa hivyo nje pale inamaanisha dunia, mlango, inaonyesha kuhusu kazi ya Kristo. Sifa tatu ya kazi ya Kristo. Kuna nguzo nne,
Ingredients in the showbread,
kuna kala nne, kuna mikate aina nne. Dunia nzima inafunikwa na uokovu huu. Kulikuwa na kuta 48, nguzo 60 ambazo zilikuwa zimetengenezwa kutoka katika fedha. Hakuna msingi wowote ambaye mtu anaweza weka ila tu ule wa Kristo Yesu. Yeye ndiye msingi wa kila kitu. Kulikuwa na mbao tano zilizoshika jengo hilo, na kuna mambo tano yanayoshika mwili na roho ambao unashika patakatifu. Basi tuingie ndani katika kafara. Kondoo angeletwa, na basi yule kondoo akasimama mbele ya mtenda dhambi. Basi mtenda dhambi angeweka mkono wake juu ya kafara, kondoo angewawa na mafuta yake angechomwa.
Mafuta ni mfano wa dhambi na kuchomwa kwale ni kuondolewa kwa dhambi.
20. So that
Ni kusema kwamba ile mafuta ambaye yanazunguka mwili ambaye inawakilisha dhambi ingechomwa, kwamba yule kondoo angeweza kufungwa katika pembe za patakatifu.
the inner part surrounding becomes a symbol of which is burnt up. Beautiful symbolism. The lamb was attached The lamb to the sacrifice.
Kristo Yesu amefungwa katika madhabahu, amefungwa katika pembe za madhabahu.
The lamb at the altar.
Ni kusema kwamba lazima angetolewa kafara.
Sacrifice. Got your
Lazima ungeona kwamba ni wewe ndio uliyemuua yule kafara.
priest catches
Na yule kuhani anachukua damu na ikiwakilisha kwamba ile damu ingekuweza kukuondolea dhambi.
the blood. In a sense, the lamb of symbol of course,
Hata kuhani mkuu alikuwa ni mfano wa Kristo.
high priests are really one.
Kuhani mkuu na yule kondoo walikuwa wanawakilisha kitu kimoja tu, ambaye yeye ndiyo Kristo aliyefufuka.
The lamb is Christ, who is, in a sense, the Savior. Leviticus 1, and if anyone in ignorance
Walawi 4:27 inasema kwamba ikiwa yeyote ametenda dhambi bila kujua, basi angeleta kafara yake na kuweka mkono wake juu na kumuua.
of the Lord, hands upon the head of the We are responsible.
Sisi ndio tuliomuua Kristo, na yule kuhani angeweza kumpatanisha.
Atonement for us, the priest,
Kristo anatupatanisha na dhambi zake zitaweza kusamehewa.
and it shall be get rid.
Na hii ndio ulikuwa mpango wa kusamehewa dhambi.
So you lay on top.
Ungeweka mkono wako juu ya huyu kondoo.
Let's read what the Jewish
Hebu tusikie vitabu vya Wayahudi vinasemaje.
it says. The
Kuweka mkono wako juu ya kondoo ilikuwa ni dhambiko la kawaida ambayo ilikuwa ni ubadilishanaji wa dhambi.
In every there is
Katika kila kafara kulikuwa na ile dhana ya ubadilishanaji.
place of
Kondoo anachukua nafasi ya mtenda dhambi.
was the gospel preached to them?
Je, Injili ilihubiriwa kwao?
Yes or no? It was not
Haikuhubiriwa kama jinsi inavyohubiriwa kwetu, lakini ilihubiriwa kwao kwa mfano.
preached to them. Study,
Wangeweza kusoma sikukuu hizi, wangemuona Kristo ndani yale.
seen the ministry, started using the
Lakini walianza kutumia zile sherehe kama matambiko.
when you ritual
Kwa hivyo walipotumia kama matambiko, walipoteza maana. Kwa hivyo kuhani mkuu na kondoo na damu, kila kitu pale ilimwakilisha Kristo, ambaye ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
of God John 1
Yohana 1:29. Hebu tazama, mtazame.
there's the type.
Ilikuwa mfano. Inashangaza kwamba Abrahamu angemtoa kafara Isaka katika mlima Moria.
Moriah is the very
Mlima Moria ni mlima ule ambayo kanisa ilijengwa pale.
stood for the sanctuary Christ.
Walipokuwa wanachimba mlima Moria,
The quarry made in Mount Moriah
Suleimani alichimba mawe kutoka katika ule mlima, na basi kukawa na bonde na kukatengeneza vilima viwili, na mlima mmoja uliitwa Golgota.
was called
Inashangaza kwamba mlima Moria ulikuwa ni mmoja na kwamba Yesu Kristo akakufa katika mlima Moria. Akafa sehemu mlima ule ule ikionyesha kafara.
My little children, these things I
Watoto wangu nawaandikia mambo haya ili msitende dhambi, lakini mkitenda dhambi jua tuna mtetezi na Baba, Kristo Yesu Bwana wetu.
died,
Je, Kristo Yesu hajafufuka ili aweze kuwa mtetezi wetu? Je, kazi ya Kristo ilimalizika msalabani ama kuna jambo analitenda sasa hivi? Kuna kazi anafanya.
Oh yes,
Ni kweli kwamba alilipa gharama yote ya dhambi.
paid,
Alilipa yote kwa jumla, lakini kazi ya Kristo haijamalizika. Ni kusema kwamba ingemalizika pale.
otherwise, it should have come. Christ is
Kristo bado ni mtetezi.
can still
Hivyo basi tunaweza pata wokovu kwake.
He was wounded,
Aliweza kuudhiwa kwa ajili yetu na kupigwa kwa ajili yetu, na kwa mapigo yake tumeweza kupona.
was upon him.
Ikiwa tutatubu dhambi zetu, ni mwaminifu wa kutusamea dhambi zetu.
So must we confess?
Je, lazima tutubu? Lazima.
Absolutely. And to
Na kutuosha kutoka kwa maovu yetu yote.
preachers
Je, unajua kwamba kuna wahubiri wanaosema kwamba tusizungumzie dhambi ya binadamu?
get that I have news
Ninao ujumbe kwako. Ikiwa hatutazungumzia dhambi, basi hatuhitaji mwokozi.
we don't need Christ.
Ni wazi hivyo.
So all of these symbols stood before the high priest.
Ishara hizi zote
Now here's the
zilimlenga Kristo. Hapa ni bakuli.
laver came after.
Bakuli ilikuja baada ya kafara.
Many religious
Wahubiri wengi wanasema kwamba unamkubali Kristo, unakubali hata na kafara, na wanasema basi imetosha hapo, basi nimeokolewa.
come into the door, they accept the cross, and then they say, but there's
Lakini kuna kuoshwa ambayo inabidi ifanyika.
cleansing, a change in the character.
Lazima utakaswe, lazima kuwe na badiliko katika tabia.
Something must happen. So the laver represents
Kwa hivyo bakuli ilikuwa inasimamia kutakaswa.
by water. There it was.
Hebu tazama, ilikuwa vile ungeoshwa.
The priest did it as a symbol.
Kuhani angefanya hivyo kwa mfano.
Tabernacle made the first was the candlestick, and then
Kulikuwa na ndani pale kulikuwa kuna mishumaa, mahala ambapo paliitwa hema patakatifu, na kuhani angeingia pale kila siku akiwa na damu.
the showbread, which was called, went Now this is what happened.
Hebu fikiria hili.
Imagine this. The sinner brings the
Mdhambi analeta kafara, anachinjwa, anachomwa na inachomwa nje ya mji,
and entrails are and the carcass is eventually outside the city.
na ilikuwa inaashiria kwamba Kristo atawawa nje ya mji, atawawa nje ya mji.
That he was killed and eliminated there outside. Then the high priest cook a tiny ceremonial portion.
Na yule kuhani angepika kipande cha nyama, na ilikuwa kama ndogo kabisa, angekula.
The writings tell us that it was about the size and in type, the confessed man were transferred to the high priest.
Na kwa mfano ile dhambi ya mdhambi ingeingia ndani ya kuhani mkuu, akachukua dhambi zako kama jinsi Kristo alivyochukua dhambi zetu.
In type, carried like Christ bears our Now the high priest could sacrifice for himself all the confessed,
Hivyo basi kuhani mkuu angeweza kutoa kafara kwa ajili yake, na angechukua
and he took and he brought it into the
damu na kuingiza ndani ya patakatifu, na akaweza kumwaga katika pembe ya madhabahu.
and put it on the horn. Sins have been removed on record in the sanctuary.
Ni kusema kwamba dhambi za watu zimechukuliwa na kuwekwa patakatifu.
And it keeps the light burning. The light
Ile mwangaza inamsimamia Kristo Yesu.
the light of This is a depiction of Ark of Titus.
Hii ni mchoro wakati ambapo walipochukua vyombo vya patakatifu, wakati Yerusalemu ilipoharibiwa, wakachukua mahala yapo hatujui siku hizi.
First things away after the destruction and they carried these things away. Where they are today, one. Jesus said, John 8:12, I am the light of the world.
Yohana 8:12, mimi ndimi mwangaza wa dunia, na yeyote atakayenifuata hatatembea katika giza.
The light of life. Oil that was in the lamp, Spirit that would disseminate through the Holy Spirit.
Mafuta iliyokuwa ndani ya taa inawakilisha Roho Mtakatifu ambaye ingeweza kuangaza duniani, na manukato yale ni maombi ya watakatifu ambaye inaenda mbele za Mungu.
The smoke of the incense that was burnt, which came from the prayers of the saints before God. Everything dealt with Jesus.
Kila kitu ilikuwa inamhusu Yesu.
So the priest burnt the incense our prayers going up to God.
Kwa hivyo manukato yale inawakilisha maombi yetu yanapoenda mbele za Mungu yakikubaliwa kupitia kwa Kristo Yesu.
And then there was
Na kulikuwa na damu ambayo ingewekwa pale kuonyesha kwamba dhambi zetu zinachukuliwa kupelekwa mahala patakatifu.
transferring the I am the living
Yesu anasema mimi ndio mkate wa uhai kutoka juu mbinguni, na yeyote atakayemkula mkate huu ataishi milele. Na mkate ninayozungumzia ni mwili wangu.
showbread.
Ilikuwa ni mkate ule, mkate bila chachu.
Without leaven. Now, in other words,
Ni kusema kwamba ungeingia ndani ukiwa umefunikwa na kafara ya Kristo.
covered by the righteousness sacrifice of Christ,
Lazima uoshwe
by rebirth, and then what must partake
kwa kubadilishwa, na baadaye lazima ukule mkate.
through the Holy Spirit? Jesus is the light of word.
Yesu ni mwanga wa dunia, kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza katika mapito yangu.
Thy word is a what? To my feet and a light. And if you do not
Na ikiwa hautakula Kristo na ukamfanya Kristo sehemu yako, basi hauna sehemu ndani yake.
Christ, if you do not make you have no speak.
Na lazima ufanye hivyo ili uzungumze kwa Mungu kupitia Kristo.
Becomes your personal sleep and
Lazima uweze kumwamini, utembee Kristo na kumruhusu awe sehemu ndani yako.
says without sanctification, it's not
Na inasemekana bila kuoshwa hautaweza kumwona Mungu.
I don't want any of
Kwa hivyo haitoshi tu kuhesabiwa haki, lazima uchukue kila kitu hadi na kusafishwa dhambi zako.
you got to take the whole table of showbread represents
Kwa hivyo meza ya mkate ilikuwa inawakilisha Kristo.
people. There are 12
Kulikuwa kuna mikate 12, 12 makabila ya Israeli, mitume 12.
tribes apostles.
Lazima uelewe hili.
Ingredients
Viungo katika manukato inawakilisha kila mtu.
represents all. Hebrews 9 verse 3, and after the second, the tabernacle, which is
Baada ya Kulikuwako na patakatifu mno, na tunaingia patakatifu mno.
Now there we go. We've been talking a lot.
Tumekuwa tukizungumza mengi sana na kichwa chao kimejaa.
Shake your head.
Hebu tingiza vichwa vyenu ili ukaamka.
A little wake up. You all awake?
Je, umeamka?
Because now we're going to
Kwa sababu sasa tunataka kujifunza mambo makuu.
second.
Lazima tuone hema ya pili.
They say my hair cares. Anyway, the first
Hema ya kwanza
represents your
inawakilisha kazi yako ya kila siku ya kujiweka wakfu katika Kristo, kula neno, kutubu dhambi, kuishi ndani ya Kristo.
commitment, partaking of the word, partaking of the life, living a life in Christ. But it also contains the record all.
Na pia inahusu rekodi ya dhambi zako ambazo umezitubu.
Is that important for everyone?
Kwa sababu damu ile ilikuwa inachukuliwa ikawekwa patakatifu.
Because to the altar to be the records of
Kwa hivyo kuna rekodi ya dhambi zako zote.
some good
Hebu nikwambie habari njema.
blessed
Heri mtu yule ikiwa rekodi ya dhambi zako zitaingizwa na kuandikwa patakatifu. Heri wewe, sio neno baya.
It's not bad news.
Kwa sababu ikiwa dhambi yako itaandikwa patakatifu, basi yamesamehewa.
You know that? All the
Dhambi ambazo umezitubu mbele za mwana kondoo na zikapelekwa kwa kuhani mkuu na yakaandikwa patakatifu, ni dhambi ambazo umekwisha tubu.
lamb been transferred to of your So one when the record to be
Kwa hivyo siku moja, wakati ambapo rekodi ya mbinguni itaondolewa na kutolewa kabisa, watafungua vitabu na kusema, hapa ndiyo rekodi ambavyo dhambi ambazo zimekwisha tendwa, na watasoma rekodi hiyo, na itasomwa tena na tena kwa sababu ni ndefu sana.
the of Walter Veith's, stretch 50,000, hopefully,
Na shetani atakuja na atakuwa ndiye mshtaki wa ndugu, na atasema kwamba najua kwamba nilimfanya huyu bwana kutenda hili, na wataangalia katika rekodi watasema lipo hapa, lakini imesamehewa.
and he will right or wrong.
Je, kuna jambo lingine? Lakini najua kuna jambo lingine alilolitenda. Hebu tuangalie. Akiangalia anasema ipo, imesamehewa.
And if you
Lakini akisema neno lote ambaye haiko kwenye orodha ile, uko na shida.
list, you're
Kwa hivyo hebu peleka dhambi zako patakatifu, tubu na wacha, na wewe utakuwa salama.
get confess sake. The judgment
Hukumu ni ujumbe mzuri ikiwa dhambi zako zimeandikwa patakatifu.
if your sin
Hivyo basi, katika mbingu siku moja
one day I have
ninayo ujumbe mzuri kwako.
Christ's redemption is
Kristo, wokovu wa Kristo ni timilifu, kwamba utasimama mbele ya Baba sio kama mdhambi aliyesamehewa, bali kama mtu yule ambao hawajatenda dhambi kamwe.
that you not as but that are never sin.
Je, Mungu atakusamehea dhambi zako namna gani?
How far as
Kama jinsi ilivyo mashariki na magharibi. Ni mbali sana.
there's no
Atatenganisha dhambi zako na wewe mbali sana. Utasimama mbele za Mungu kama mtu ambao hujatenda dhambi.
perfect right
Utakuwa na haki mbinguni ikiwa dhambi zako zimeandikwa patakatifu.
if your record beautiful
Ni ujumbe mzuri sana, ni ujumbe mzuri sana. Hakuna haja ya kuogopa ikiwa utatubu dhambi na kuziacha.
and forsake. Remember Mary?
Hebu kumbuka Mariamu Magdalena alipohukumiwa, Yesu alimwambia,
Do you remember her? When she was I don't condemn you either.
sikuhukumu mimi.
Is that right? That's great.
Hiyo ni neema, hiyo ni neema ndugu zangu.
And then he said, and sin no more.
Na anasema kwamba nenda na usitende dhambi tena.
Putting her under
Alimweka chini ya sheria. Kwa hivyo sheria na neema ziko pamoja.
law and grace go together. So now, the record of sin,
Kwa hivyo rekodi ya dhambi iko pale. Kwa hivyo siku moja katika mwaka rekodi hiyo ingetolewa.
once a year, the priest had to
Kwa hivyo kuhani mkuu angeingia hapa takatifu mno.
what in situation. He had little pomegranates and bells, pomegranates and bells, pomegranates and bells.
Alikuwa na kengele ndogo, kengele ndogo, na angefunga kamba mguuni pate, kwa sababu angeenda mbele ya Mungu mkuu na dhambi, angekufa mara moja.
Would ring. And he used to tie a because if he went he would die. And they would over
Basi wangevuta chini ya pazia.
serious it was.
Ilikuwa ni jambo la muhimu.
So it was a serious.
Ilikuwa ni jambo la muhimu.
The priest would make
Yule kuhani lazima angetubu dhambi zake zote, na pia dhambi zake zingewekwa patakatifu, Na kuingia mbele za Mungu mkuu.
sins and sins were The most holy was the tablets of stone and the two and the
Na mle ndani kulikuwa na amri 10 na wale makerubi wawili na ile Shekina ya Mungu.
would appear. The law of God
Na amri 10 zingekuwa pale chini ambazo zinamhukumu binadamu, na kulikuwako na kiti cha neema, na ilikuwa inawakilisha neema ya Kristo, inakukinga kutokana na hukumu ya dhambi.
is a transgression. The mercy seat was of pure gold, and it represented shielding you from the condemnation. Story. You know that
Je, unajua kwamba kiti cha neema ilikuwa ni futi 1.25 na
cubits and the grate on which the sacrifice
madhabahu ambayo kafara ingechomwa ilikuwa pia ni urefu ule ule.
altar high. Detail like that just boggles.
Kwa nini tuzungumzie urefu huu?
In other words, God
Ni kusema kwamba haki ya Mungu inalingana na neema yake.
high. Anyway, here
Angeingia ndani na angenyunyiza damu ya kipekee katika pasia.
and he veil and in front it contained the Ten Commandments.
Ilikuwa na sheria za Mungu.
Peace have they
Amani kubwa wanayo wale watu wanaipenda sheria ya Mungu na hakuna chochote kitakachowakwaza.
Look at the
Hebu angalia mtazamo huu.
there was the burnt offering, and then on either
Kulikuwa na madhabahu pale, kulikuwako na mishumaa na mkate na patakatifu mno.
side, then the altar of the shape.
Ilikuwa inafanana na msalaba, msalaba na mfano wake.
Now when these
Nao mambo haya yalipokuwa yanatengenezwa, yule kuhani angeingia patakatifu kufanya kazi ya Mungu kila siku.
the first accomplished sanctified Hebrews
Waibrania 9:6.
we
Tunaye kuhani mkuu aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu.
the Son of God, Hebrews.
Waibrania 4.
We have that privilege today.
Tuna nafasi hiyo. Tunaye kuhani mkuu ambaye amesimama katika mkono wa kulia wa Baba na ni mtumishi katika patakatifu ya Mungu ambaye Mungu mwenyewe alitengeneza na si binadamu.
Who is set a minister the truth not is there a
Je, kuna patakatifu ambayo Mungu ametengeneza?
Well, either the scriptures are there, admonish us, they are not.
Ni kweli kwamba basi Biblia ipo au haipo katika sehemu hii.
I believe
Hapa inasema kwamba kuna patakatifu mbinguni.
But Christ being come a high by his own blood, he entered
Kristo alikuwa kuhani mkuu kupitia damu yake ambaye iliweza kutengenezwa kwa ajili ya wokovu wetu.
eternal 12. Christ
Kristo ndiye kuhani wetu mkuu.
the veil of the temple was rent
Kwamba pazia ya patakatifu iliweza kupasuliwa na basi kumaliza huduma yote ya hekalu hapa duniani, kwa sababu iliweza kutimizwa katika Kristo.
to an end done away take a lamb
Je, ikiwa sasa nitachukua kafara niweze kuichoma pale, namaanisha nini?
my sins, what am I? That
Namaanisha kwamba kafara ya Kristo haikutosha.
the Jews want to
Wayahudi wanataka kujenga tena hekalu, waanze tena huduma ya kafara.
sacrificial. I want to tell you that.
Nataka kukuambia kwamba hiyo ni kufuru mbele za Mungu.
And their sins
Na dhambi zao hatutakumbuka tena, kwa sababu kuna uondolewaji, hamna tena kutoa kafara.
now we're remembered there is no more having boldness
Kwa hivyo tunayo ushujaa kuingia matakatifu mno kupitia damu ya Kristo Yesu, kuingia patakatifu.
way. It's the same as the old, but it's been
Tunayo agano jipya ambayo inafanana na ile ya kitambo, lakini ipo katika Kristo Yesu.
I don't have to
Sio lazima nichukue tena kafara, na mtazama Kristo Yesu.
has been done away with.
Hekalu iliondolewa na lazima iondolewe milele.
Time for a new temple.
Wanasema ni wakati wa kujenga hekalu mpya, kwa sababu Kristo hajaingia patakatifu ambapo ametengenezwa na mikono ambayo ni mifano, bali ameingia mbinguni.
Anyone, yes or no?
Tumeweza kujifunza kwamba kuna patakatifu mbinguni.
All right, so let's have a look at this.
Hebu tuweze kuangalia jambo hivi. Kristo aliweza kutolewa mara moja ili abebe dhambi ya watu wote, na ataweza kuonekana tena kwa wokovu wetu.
Able to save
Na ni kusema kwamba anaweza kutuokoa kabisa kabisa.
everything the high clothing,
Kila kitu ambayo huyu aliweza kuvaa, huyu kuhani mkuu, ilimwakilisha Kristo.
one, the righteousness of Christ.
Kila kitu, hata na rangi zake, hata na nguo zake za ndani zilimwakilisha Kristo.
Colors, door, stone, the 12 tribes, everything refers tabernacle, even the tabernacle.
Hata na mawe zile, kila kitu ilimwakilisha Kristo. Hata na paa ya patakatifu kulikuwako na
An outer covering, which was made of badger skin, representing humanity, and then you have the
kifuniko cha nguo nyeusi pale ambayo inamwakilisha Kristo.
Skin, Christ veiled humanity, Savior, skins of rams dyed red,
Ngozi ile ni ubinadamu wa Kristo. Ngozi ile ambayo ni nyekundu ilikuwa ni Kristo kafara, kifuniko cha ngozi ya mbuzi, haki ya Kristo, na pia ile bluu ilikuwa inamwakilisha Kristo kama mfalme.
goat's hair, righteousness of Christ, yellow, royal covering, blue scarlet, Christ the worker. Wow.
Mambo ya kutisha haya.
There were 7 annual Jewish feasts.
Kulikuwa na sherehe saba ya Kiyahudi.
This was all written in the law of There was a type type.
Imeandikwa katika amri za Musa.
There was the Passover, which was the sacrifice of the lamb.
Kulikuwa kuna Pasaka, ilikuwa inawakilisha kusulubishwa.
It represented crucifixion. Notice that it was on Nisan 14.
Ilikuwa katika Nisani 14.
Then there was the Feast of Unleavened Days,
Kulikuwa kuna sherehe ya mikate isiyotiwa chachu.
That's Christ, body of Christ, Christ in the grave.
Hiyo ni Kristo katika kaburi.
And then you had the Feast of First Nisan 14, 15, 16, the 3 of the crucifixion.
Kulikuwa na sherehe ya malimbuko tarehe 16 Nisani, ilikuwa inawakilisha kufufuka kwake.
So even in their annual feast,
Hata katika sherehe zao walikuwa na sherehekea kazi ya Kristo.
celebrated. Astound you?
Je, jambo hili halikushangazi?
And then you had the feast was
Basi kulikuwa na sherehe ya wiki ambayo ilikuwa ni Sivani tarehe 6, ilikuwa ni siku 50 baadaye, siku ya Pentecost.
60 days celebrated the giving of the law.
Ilikuwa inasherehekea siku ambayo sheria ilipeanwa, ambazo ni vyombo vya haki, ambayo inatufundisha utiivu.
Of your obedience, God, so love at the same time,
Neema inatoka kwa Mungu, lakini utiifu tunaipata katika sheria. Kwa hivyo wanafunzi walikuwa tayari sasa kwenda kuhubiri, kwa sababu walikuwa wamepata jawabu zima ya shida ya dhambi.
law sin problem. So the cost of redemption.
Kwa hivyo
So 5 the Feast of officially was the
kulikuwa na tarumbeta, sherehe za tarumbeta ilikuwa inawakilisha hukumu.
movement, the Day of Atonement, Advent judgment, and then the Feast of Tabernacles, going home.
Siku ya kupatanisha ni hukumu kabla yake. Kulikuwa na makambi, kurudi nyumbani.
One of
Hebu tuangalie siku ya hukumu, siku ya upatanisho,
atonement, Sabbath of redemption would come thereafter. So, the annual cleansing of the earthly sanctuary,
siku ya kuoshwa patakatifu duniani, siku ya hukumu.
day of judgment, for. So they blew
Wangepiga tarumbeta na wangeleta mbuzi wawili.
and they brought and the one was
Mmoja angeitwa mbuzi wa Bwana na mwingine angeitwa Azazeli.
the Lord's goat, and the other one it was
Ilikuwa
the scapegoat.
ni mbuzi wa kutupwa mbali.
Azazel means the evil one,
Azazel maana yake yule mwenye dhambi, shetani.
cast lot, and the scapegoat
Wangepiga kura na yule kondoo wa Azazel angepelekwa nyikani na hasingetolewa kafara, asingekufa, angeongozwa mbali.
the death was not sacrificed, just led away. The Lord's goat sacrificed.
Lakini ule mbuzi wa Bwana angeweza kuchinjwa.
Symbol of the judgment, Revelation bowl and the Lord's goat was sacrificed
Kupigwa kwa tarumbeta inawakilisha hukumu, na kondoo wa Bwana angechinjwa na kuhani mkuu angeingia patakatifu na damu yake.
to the most holy. And Hebrews
Na Waebrania nasema kwamba katika hema ya pili angeenda kuhani mkuu peke yake mara moja kwa mwaka akiwa na damu.
that's the most went the high priest without blood. Leviticus 16:19. He shall sprinkle
Angemwaga damu pale mara saba na kuisafisha.
cleanse it. So this cleanse
Na kuisafisha ingesafisha patakatifu na aweza kuondoa uchafu wa wana wa Israeli.
of the uncleanness recorded sins were there.
Dhambi zile ambazo zilikuwa ndani ya patakatifu zingeweza kuoshwa na kutolewa ndani ya patakatifu, na ataweza kufanya upatanisho na patakatifu kwa sababu ya uchafu wa wana wa Israeli na kwa sababu ya uasi wao na dhambi zao.
Shall be cleansed, and he shall make atonement. That's the tabernacle, because of their sins. And so shall he
Na hivyo basi atafanya hivyo kwa patakatifu ya makutano.
congregation that remaineth in the midst of their whole thing was to be cleansed from the record of sin.
Kwa hivyo kila kitu ingeweza kutakaswa kutokana na dhambi.
So the high priest took in the ceremony of the sin
Kwa hivyo kuhani mkuu angechukua sherehe hiyo, dhambi zote zilizokuwa zimekwisha
so that his and he came out placed his
wamekwisha kutubu, na angeweka mikono yake juu ya yule Azazeli na kuweza kuchukua dhambi zote na kuweka juu ya yule kondoo wa Azazeli.
hand transferred the record.
Je, nani anayefanya watu watende dhambi?
Who made
Ni shetani ndiye anayefanya.
Satan made you. Satan made you.
Ikiwa shetani alikufanya utende dhambi, basi dhambi hizo zinachukuliwa, zinawekwa juu ya Azazeli ambaye inamwakilisha shetani,
Is transferred Azazel one day pay the price for the forgiven sin.
ikiashiria kwamba siku moja shetani ataweza kulipa gharama ya dhambi zile zilizokwisha Watu wamekwisha kutubu.
Confess Now, he doesn't
Habebi dhambi za wanadamu, kwa sababu Biblia inasema kwamba bila damu hakuna kusamehewa kwa dhambi.
Shall the priest make atonement to cleanse you
Siku hiyo kuhani ataweza kukupatanisha wewe na Mungu wako kutokana na dhambi zenu zote. Kwa hivyo katika siku ya hukumu wewe utasimama mbele ya Mungu.
In the day of you will stand How many sins?
Je, na dhambi ngapi? Bila dhambi yoyote.
Isn't that astounding?
Je, jambo hili alikushangaza?
Phenomenal.
Inashangaza.
Cleansing is total.
Yesu anaosha kabisa kabisa.
As though you
Anasimama mbele za Mungu kama haujawahi tengeneza, hujawahi tenda dhambi. Njoo kwangu tuweze kuwaza ikiwa hata dhambi zako ni kuu, zitaweza kusamehewa zote ikiwa tutatubu dhambi zetu.
they shall be important. He is
Ni mwaminifu sana kutusamehea dhambi zetu na kutuosha na maovu yetu yote.
Verse 9. There are preachers
Kuna wahubiri wanaohubiri kinyume ya mambo haya, wanaosema ati hakuna, sio vizuri kuhubiri kuhusu hali ya binadamu ya upotevu.
there is no great
Lazima tukubali na tuweze kutubu dhambi zetu ikiwa tunahitaji kuokolewa.
So it was a time of
Kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuoshwa, wakati wa hukumu, na yeyote asingeshiriki angetolewa na kuuawa kutoka kwa watu.
Cleansing of the sanctuary
Kuoshwa patakatifu hadi siku 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Daniel 8:14.
Danieli 8:14, kwamba kutakuwa na wakati fulani ambapo Kristo angeingia patakatifu mno na ataanza kupatakasa patakatifu siku miaka 2300.
Stage unto
Hadi siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa.
So this judgment will take
Kwa hivyo hukumu hii itafanyika.
I beheld
Nilitazama hadi enzi zilipoondolewa, na ndipo Mungu akaketi na hukumu ikaanzishwa, vitabu vikafunguliwa. Na ndiposa kukatokea na huyu kama mwana wa Adamu, na akaja karibu naye. Ameichagua siku moja ambayo ataihukumu dunia.
We better take note of
Lazima tuwe makini, hukumu inakuja. Wakorintho, lazima sote tuje mbele za Kristo ili kila mmoja aweze kulipwa sawasawa na kazi aliyoitenda, iwe ni mazuri ama mabaya. Kwa hivyo,
where would you like your
unapenda dhambi zako ziwe wapi?
recorded in
Kwa kichwa chako ama patakatifu?
Get them recorded.
Hebu peleka katika patakatifu. Mungu atahukumu watu wake.
There's the list. And if that list
Na rekodi hiyo ikiwa ndefu sana, basi hapo ni vizuri.
imagine, then good. But if that list is
Lakini ikiwa orodha hiyo ni ndogo, basi una shida.
examine yourself whether you
Hebu jiangalie ikiwa kama uko katika Bwana. Tazama naja upesi, na zawadi yangu i nami, ili kumlipa kila mmoja sawasawa na mapenzi yake, kazi yake. Kuja kwa Bwana kutaweza kuweka mambo haya bayana.
that we have nothing
Hakuna haja sisi kuogopa.
2,300
Siku hizi 2300 ni wakati mno sana.
time.
Unaanza mwaka wa 457 na unapoongeza zinakuja mwaka wa 1844.
Manifesto was
Wakati huo mwaka 1844 kukatokea na mafundisho mengi kama ya kikomunisti, mambo kukatokea na wale wafundishaji wa Mesaya na wale ambaye si wa Mesaya. Kukatokea na mafundisho mengi ya uongo.
To him, for the hour of his judgment has come.
Siku ya hukumu hiyo. Je, Mungu atatumia nini kuhukumu? Biblia inasemaje? Hebu nena ama tenda sawasawa na wale watakaohukumiwa na sheria ya uhuru.
The law is going to
Sheria ndiyo itakayotumika katika hukumu.
Let us
Hebu tuweze sikia basi mwisho wa mambo yote. Hebu muogope Mungu na kuzitunza sheria zake, kwa sababu hiyo ndio kazi ya binadamu, kwa sababu Mungu atahukumu kila tendo, kila siri, iwe nzuri ama baya.
Do we hear much
Je, siku hizi tunasikia watu wakihubiri mambo haya? Watu hayahubiri kabisa.
If you love
Ikiwa utanipenda, Tunza sheria zangu.
keep my
Yohana 14:15.
Beloved, if our heart
Ndugu zangu, ikiwa mioyo yetu haituhukumu, basi hatuna jambo la kuogopa, kwa sababu chochote ambacho tutamuomba atatupa, kwa sababu tunazitunza sheria zake na tunatenda yanayompendeza.
with God, ask, we receive because we
Yohana wa kwanza 3:21.
simple as
Ni wazi jambo hili.
ask forgiveness.
Omba msamaha, Mungu atakuweka chini ya neema na dhambi zako zitaandikwa patakatifu, na atakwambia usitende dhambi tena.
God will place you be recorded no more. Drink
Utakula mkate wa uhai na utakunywa maji ya uzima na utachukua mwangaza wa dunia na utakula Kristo na utembee naye.
the water, the living the light of drink the living halfway.
Si vizuri kuwa na injili nusu, na Kristo atakapokuja
When Christ will be cleansed of all
dhambi zako zote zitaondolewa na kila kitu.
of it. Will be upon your
Hakuna dhambi hata moja itakuwa juu yako, hata uchafu wa namna yoyote, na haki ya Kristo itakufunika.
stain. The will cover you. Confess our
Ikiwa tutatubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu kutusamehe dhambi zetu na atatuondolea dhambi zetu zote.
9. Repent and be
Tubuni basi na muweze kubadilishwa ili dhambi zenu ziweze kuondolewa.
This is a gospel,
Ni ujumbe ambao tusikii siku hizi, na ndio ukweli ndugu zangu.
but this is
Ni ukweli ndugu zangu.
this is believe in the Lord and
Hebu muamini Kristo Yesu nawe utaokolewa.
but believe faith without work
Na kuamini tu, imani bila matendo ni bure kabisa.
He that is unjust, let him be unjust.
Ye mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kuwa na haki, na yeye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu.
And he which is filthy, he that is let him be very short.
Hivi karibuni mambo haya yatanenwa na hukumu itaisha.
Probation will end. On the filthy
Na ukiwa mahala pa uchafu, basi utabaki hivyo hivyo.
you remain. If you are on the righteous side,
Ukiwa mahala pa haki, basi utazidi kuwa na haki.
you remain righteous. And very the Lord
Na hivi karibuni Mungu atakuja.
long suffering.
Bwana Mungu wetu ni mvumilivu na hataki mtu yeyote kupotea, bali anataka kila mtu aweze kutubu.
Wonder when I look at the world,
Nashangaa sana ninapoona dunia.
why haven't you come?
Huwa nauliza Mungu, kwa nini haujaja?
Some people
Watu wanasema kwamba, wengine wanasema kwamba Mungu lazima aombe msamaha kwa Sodoma na Gomora kama hatakuja hivi karibuni, kwa sababu mambo ni mabaya.
character
Lakini tabia ya Mungu wetu ni mvumilivu.
long suffering. And here is the patience of
Na hapa ndipo subira ya watakatifu wanaotunza sheria na wana imani ya Yesu.
and the he's
Yesu anakuja hivi karibuni, ndugu zangu wapendwa.
and it's my
Na ni ombi langu kwamba kila mmoja aweze kuwa na ujuzi
it doesn't serve him and
wa kumtumikia. Sio tu kupiga kelele kwa kusema haleluya, bali kuweza kumkubali kama Mwokozi wangu na mfalme wangu.
it means and my king. And a
Na mfalme na ni yule ambaye lazima tuweze kumtii.
is one not because he wants to lord it over
Sio tu kwa sababu anapenda tu kutushurutisha, ni kwa sababu tunampenda
that he see, didn't he? He didn't come to us, but because it is good for us, because it is right for us.
na ni vizuri kwetu na ni kwa manufaa yetu, kwa sababu anasema kwamba nitaandika sheria zangu katika mioyo yao.
He says, I will and when the you will want to do what is right.
Na utakapokuwa na sheria za Mungu ndani ya mioyo yetu, utatenda mambo mazuri, mahusiano yenu yatakuwa mazuri, mapenzi yenu yatakuwa mazuri, mitazamo yenu itabadilika ikiwa tutatii na tutii amri za Mungu.
Relationships, improve, will improve if we obey and an obedient relationship with God. And there's nothing
Na hakuna jambo la kuogopa ikiwa utatubu dhambi zako.
if you have nothing.
Hamna haja ya kuogopa.
The list of sins,
Na ni vizuri tuwe na rekodi ndefu ya dhambi mbinguni. Ni vizuri, ni kusema kwamba zote ziko pale na ni kwamba umeshakwisha tubu, ziache na utaishi maisha mambo mazuri.
it means they're all and tomorrow the side of the I
Kesho tutaanza kuzungumza mambo mazuri sana.
possibly to show
Nimeweza kukueleza kuhusu wokovu wa binadamu.
salvation relationship with Christ, what they entail.
Nimeweza kukueleza kwa makini, lakini kesho sasa tutaenda kuona upande ule mwingine.
We will look
Tutaweza kueleza mpinga Kristo ni nani, wengine watakasirika, lakini ni vizuri tu ukue na hasira juu yangu, lakini usije ukakasirika kuhusu neno la Mungu.
might get hurt. Come back more of the word.
Njoo tena na tena ili tuweze kujua kama tutamaliza mambo haya pamoja.
Let's see
Asanteni.